Hujambo? Karibu sana katika masomo yetu ya mtandaoni. Mimi ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Katika somo hili tutaangazia kusoma kwa ufasaha. Kusoma kwa ufasaha. Aha. Kusoma ni stadi muhimu sana na unapaswa kuelewa vipengele vya kuzingatia katika kusoma kwa ufasaha. Vipengele hivi ambavyo vinapaswa kuzingatiwa wakati wa kusoma kwa ufasaha ni vipengele vipi? Kipengele cha kwanza, tamka maneno ipasavyo. Tamka maneno ipasavyo. Kwa hivyo kila unaposoma unastahili kutamka kila neno inavyofaa. Kipengele cha pili cha kuzingatia katika kusoma kwa ufasaha ni kusoma kwa kasi inayostahili. Kusoma kwa kasi inayostahili. Usisome kwa kasi sana kiasi kwamba unaowasomea hawaelewi ama hawasikii vizuri kwa jinsi unavyosoma haraka sana. Vile vile usisome kwa kasi ya chini sana kiasi kwamba unawachosha na kuwachusha wale unaowasomea. Kwa hivyo soma kwa kasi inayostahili, kasi ya wastani, jinsi ambavyo mimi ninakusomea. Sisomi kwa kasi ya juu sana wala sisomi kwa kasi ya chini sana. Soma kwa kasi inayofaa. Kipengele cha tatu ambacho ni muhimu kuzingatia katika kusoma kwa ufasaha ni kuzingatia alama za uakifishi. Iwapo katika sentensi pana kipumuo, ukifika hapo pumua. Iwapo pana alama ya hisi katika kusoma kwako, hakikisha kuna alama ya hisi ama hiyo hisia imejitokeza. Iwapo pana alama ya kiulizi, soma kwa njia kwamba anayekusikiliza atapata kufahamu kwamba lile ni swali. Kwa hivyo zingatia alama za uakifishi. Kipengele cha tatu cha kuzingatia, cha nne, samahani, cha nne, pandisha na ushushe sauti ipasavyo. Pandisha na ushushe sauti ipasavyo. Hebu sikiliza nikisoma sentensi hii. Mwanangu, mbona umenifanya hivi? Ona, nilipandisha kisha nikashusha sauti ipasavyo ili itoe ile hisia inayokusudiwa au inayodhamiriwa na maana kusudiwa. Kipengele cha tano cha kuzingatia katika kusoma kwa ufasaha ni kutumia ishara ifaavyo. Ona, kwa mfano, alishangaa, alihuzunika. Kwa hivyo wakati unaposoma lazima zile hisia na ishara zidhihirike katika usomaji wako. Ni matumaini yangu kwamba umepata kuelewa vipengele Vya kuzingatia katika usomaji wa ufasaha. Ninakuomba kuanzia sasa hivi unaposoma zingatia hivyo vipengele katika kusoma kwa ufasaha. Kwaheri.